Ninaitwa Padre Rogasian Msafiri ambaye ni mlezi wa kituo hiki cha Agape. Agape Center ni shule ya Biblia, ufuasi na uenezaji Injili ambayo ni shule ya Kanisa Katoliki na iko hapa Mbezi Temboni, wengine wanaita Mbezi kwa Msuguri au Mbezi Kibanda cha Mkaa, wengine Mbezi Kimara, lakini ndipo tulipo hapa. Kituo hiki kinaelekea kutimiza miaka 25 mwakani, mwaka 2020. Hasa leo tumezindua tamasha hili la Shangwe Tanzania, ambayo ikiwa ni sehemu ya kupeleka Injili, habari njema kwa watu wote. Tunaelewa na tunajua kabisa sio watu wote wanaofaulu kufika hapa Agape ama kwenye vituo vingine, lakini wana uwezo kufika maeneo mengine na wakapata habari njema. Kwa mfano, sisi tunataka kuadhimisha kilele cha tamasha hili mwezi wa 11 tarehe 17 tunapotaka kuadhimisha kilele. Sasa tunatamani kwamba watu wote waweze kufika pale, waweze kupata injili ile, na tunataka kuhubiri injili ya furaha. Na kwa sababu maisha ya mwanadamu yanapaswa yajawe furaha, mwanadamu anapaswa aishi kwa furaha. Unaweza ukawa tajiri lakini kama huna furaha ya moyoni ni bure. Kwa hiyo ndio lengo letu, na tumejipanga kuwatangazia watu wote na kusambaza pia tiketi hizi maeneo mbalimbali. Ziko maparokiani, ziko kwenye vituo vyetu, na karibu kila parokia kwa hapa katika jimbo la Dar es Salaam watakuwa wanazo tiketi hizi.
Kwanza tamasha lenyewe ambalo linalenga uinjilishaji na likiwa na lengo la kueneza umuhimu wa kuwa na furaha katika nyoyo zetu, kuwa watu wa shangwe na kumtumainia Mungu, kwa sababu furaha yake ndiyo nguvu yetu. Ni ujumbe ambao ni muhimu sana, ni ujumbe ambao kimsingi ni wa watu wote, wananchi wote kwa ujumla katika taifa letu, lakini pia katika bara letu na dunia kwa ujumla, kwamba ni lazima tuwe watu wa kujitafakari, watu wa furaha. Furaha haimaanishi kwamba hakuna changamoto. Furaha haimaanishi kwamba hakuna matatizo. Furaha inamaanisha kwamba tuko tayari kuchapa kazi, kukabiliana na yale ambayo yanatutatiza, kwa sababu duniani haiwezi kupita maisha kwamba utapita kwenye maisha bila changamoto. Na kusudi kuwezesha tamasha hilo kufanya kazi, ni lazima sasa watu wanunue viingilio. Kwa hiyo mimi nimechukua wajibu wangu ni kujaribu kutafuta washiriki katika tamasha lile. Kwa hiyo washiriki hao watanunua hizo tiketi. Kwa hiyo na mimi nitasaidia kusambaza hizi nilizoanza nazo za takriban milioni 2-3, lakini hata nikifanikisha naamini kwamba nitapata nyingine. Mimi nafikia kwamba hii pia ni fursa. Ujumbe wangu kwa wasikilizaji, watu watakaobahatika kupata ujumbe huu ni kwamba wazungu wanasema maisha ni unavyoyatengeneza wewe, yani life is what you make it. Kwamba ukitaka kuwa na furaha, furaha ni uamuzi wako. Hata katika machungu ya namna gani unaweza ukapata faraja. Kwa hiyo swala la shangwe, swala la faraja ni swala la kujitafutia. Nimezungumzia swala la dhamira, kwamba tuwe watu wa kutawaliwa na dhamira zetu, tusiwe ni watu wa kujali wengine wanasema nini. Swala si kama wengine wanasema nini, swala ni kwamba wewe unasemaje. Mimi nafikiri kwamba kile kwanza uongozi ni interaction, yani kiongozi ni kukaa na watu, au sio? Kwa sababu uongozi miti, uongozi nyasi, unaongoza watu. Sasa watu wako katika sehemu mbalimbali, taasisi mbalimbali, jumuiya mbalimbali, pale katika makazi yao. Sasa katika kwa mfano vituo kama hivi, kituo cha Agape ambacho kwa kweli ni kituo cha hamasa, kituo cha kinachosaidia, ni kama alivyosema hospitali ya roho ya watu ambao wanahangaika, nyoyo zinazohangaika. Mimi ningependa kwamba ni vizuri sana, hasa kama kiongozi, mtu ukijidadavua kama kiongozi lazima uwasiliane na ushiriki na wenzako.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.